Na kufurahisha sijui wa acteur politique nini ndio inabidi kwa kuheshimika.
Lakini sheria ya uchaguzi inasema uchaguzi unafanyika siku moja.
Ndio tulifanya siku moja, ile siku ya pili tunasema ni uchaguzi unaanza siku le 20, lakini inaendelea kwa sababu kuna maneno kidogo kidogo yenye ilipita, wakongomani wote wapate kuchagua. Wengine walisema inafaa mfanye hii uchaguzi kiisha siku 7 au kiisha 14, lakini sisi tuna prolonge siku moja, wanalalamika. Tunashangaa ile maneno inatushangaza sana,
Kwa ujumla ni wapiga kura wangapi walijitokeza hadi kufikia sasa? Mnakuwa na takwimu zozote kuhusu matokeo ya uchaguzi?
kwa sababu wengine wangali napiga kura kwa sasa, itakuwa vigumu tukwambie kama ni wangapi, lakini akina percent 97 ya mabureau de vote yetu iliweza kufunguliwa. Tunafikiri kama wakongomani wengi, nadhani mlikuwa ndani ya mabureau de vote, unaona watu namna gani walikuwa wengi kwa kuja kuchagua.
Kulikuwa na wasiwasi kwamba kumekuwa na kasoro nyingi sana ya uchaguzi huu. Je, kasoro hizo tume ya uchaguzi nyinyi CENI mnafahamu kwamba zipo na zinaweza kuathiri matokeo ya uchaguzi?
Haziwezi kukosa hata kule unapoishi, sijui kama ni Ujerumani kuna mambo kama hiyo, hata kule Amerika na popote duniani kuna mambo kama hiyo. Haiwezi kukosa kampeni kubwa kama hivi. Kongo ni continent, ndugu yangu, hatuwezi kukosa maneno kama ile ndogo ndogo, lakini angalia, hakukufa mtu hata mmoja kwa uchaguzi. Hatujaona ile ndani ya nchi yetu.
Ni matokeo ya uchaguzi inatarajiwa lini kutolewa?
Na tunaomba Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wote atusaidie ili tufete bonane pamoja na wakuu viongozi mwaka mpya, pamoja na wakuu viongozi wetu wapya wa nchi.
Mwaka mpya. Lawama za kanisa Katoliki na wengine wachunguzi waangalizi wa uchaguzi zimekuwa kwamba kulikuwa na kasoro na vile vile tume ya uchaguzi inaandaa uchaguzi pasina kukubaliana na pande zote husika. Mnajibu nini kwa hilo?
Inanishangaza sana watu wa ile kanisa, kwa sababu wao ni watumishi wa Mungu. Unajua, ukienda katika maji unaona bata iko inaenda hivi, unafikiri kama ni kwepesi, lakini haujaangalia miguu. Angalia kazi miguu iko nafanya, ni kazi kubwa sana. Na wakongomani wanakuwa na zoezi ya kuona tu mambo yenyewe haiendeke, na waangalie mambo yenyewe inaendeka vizuri. Mambo yenyewe inaendeka ni kusema kama tulisema kama tuchagua tarehe 20, tarehe 20 tunachagua. Wakongomani wachague mwenyewe anataka, kila mkongomani mwali anataka alichagua. Basi wanataka nini tena?
Asante sana.
Nakushukuru.
Okay.